Bwana asifiwe sana. Hasa kuna kitu kimoja ambacho hebu wewe jiulize. Wewe unapoenda kujifungua unaenda leba. Bwana na asifiwe sana. Unaenda wapi? Leba. Yeye huyu mfalme wakati wa kuzaliwa anaingia kwenye mahali ambapo ng'ombe zinalia. Na unajua kwa nini? Na wakati ule ulikuwa ni wakati ambapo wanatafutwa watoto waliozaliwa. Bwana na asifiwe sana. Wanatafuta watoto waliozaliwa. Ndio maana ukiangalia kuna wakati fulani walikuwa wanafuatilia nyota. Wapi imeruka na imeng'ara, maana wanajua huko ndiko alikozaliwa fulani. Biblia inasema kwamba akazaliwa kwenye hori la ng'ombe. Mfalme huyu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwenye hori la ng'ombe. Kumbuka ni Yesu ni mkombozi. Bwana na asifiwe sana. Sura ya pili mstari wa kwanza. Tukamalizia tu hapo, kuna vitu hapo tunajifunza. Tukamalizia tu hapo tumalize. Hataki tuchelewe. Yesu alipozaliwa katika Bethlehemu ya Uyahudi zamani za mfalme Herode, tazama mamajusi wa mashariki walifika Yerusalemu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndivyo ilivyo hata wewe ulipokuwa umejifungua, kuna watu ambao walifika kukuona. Bwana na asifiwe sana. Walifika kukuona. Sasa kufuatana na muda wetu tusome ile Isaya sura ya 9 mstari wa 6. Twende tumalize kitabu cha Isaya. Kapate kuona vitu vya kujifunza hapa. Ndipo watu hapo matumbo yanaunguruma, pilau kaa juu. Nataka tule saa 12 cha usiku. Bwana na asifiwe. Sura ya 9:6 mstari wa 6 anasema, maana kwa ajili yetu. Isaya 9:6. Isaya 9:6 anasema maana kwa ajili. Sasa hapa kuna kitu ambacho tunajifunza hapa. Pasingekuwa kwa ajili yetu sisi asingezaliwa. Bwana na asifiwe sana. Kabla haja ujauzito, kabla hajaja kwa Mariamu, kuna kikao kilikuwa kimefanyika mbinguni. Bwana asifiwe sana. Mungu anasema ni mtume nani? Ni mtume nani aende duniani akaokoe watu wangu, akaokoe na dhambi zao? Ni mtume nani? Lile swali lilikuwa ni gumu sana mbinguni, lakini Yesu akasema nitume mimi hapa, nitume mimi hapa. Ilikuwa sio rahisi kwa sababu anajua ishu ya kuokoa, maana yake kuna maumivu atakutana nayo, kuna fimbo atakutana nayo. Akasema nitume mimi hapa. Aliposema nitume mimi hapa, ndipo Mungu akawa anaona sasa atumie njia gani ili aweze kufika kuokoa watu na dhambi zao, watu wenye shida, watu wenye matatizo, atumie mbinu gani? Alipotazama akaona kuna binti mmoja Bikira Mariamu hajawahi kuguswa. Akasema hapa sasa, Yesu, sikiliza mwanangu, sikiliza, nakutuma, ila namna unavyoenda utapitia kwenye tumbo hili. Sasa mzee, mimi ni kubwa, nawezaje? Bwana Yesu asifiwe sana. Nawezaje kukaa kwenye tumbo la Mariamu? Sikiliza, utaenda kwa njia ya Roho. Bwana anasifiwe sana. Sasa kwa hiyo nikiingia mule inakuwaje? Ehe, sawa. Utakaa miezi 9.
Ili watu watakapozaliwa wapate kuelewa ya kwamba wewe umetumwa. Bwana asifiwe sana. Ndio maana kuna wakati Yesu alikuwa anakula msosi na wanafunzi wake, anapiga. Tukiwa walikuwa ni njaa. Bwana asifiwe sana. Alikuwa anafunga kama mwanadamu ili watu wapate kuamini. Ndio maana anasema kuna mahali anasema yeye ni njia. Bwana asifiwe sana. Kumbe sasa kama yeye ni njia, usipomwelewa Yesu Kristo aliyozaliwa leo, mzee, mbingu imekukosa. Bwana asifiwe sana. Hauwezi ukakutana na Mungu. Mungu amemtuma mtoto wake huyu. Ndio maana tunaona namna alivyokuwa anakuwa. Bwana asifiwe sana. Biblia inasema hekima kuwa kubwa zaidi. Kuna wakati alikuwa ametoka, wazazi wake wanamtafuta. Wanamtafuta. Sio alikuwa na miaka mingapi? Sio 7, sio mingapi. Mjanja mjanja. 12. Bwana asifiwe sana. Alikuwa akae nyumbani kwa nini? Kufuatana na kile kitu ambacho Mungu ameweka ndani yake. Wanamtafuta wakampata. Wewe ulikuwa wapi? Wazazi wako wanakutafuta. Asema wazazi wangu ni wale waliosikia neno la Bwana. Kwa hiyo Yusufu akaanza kuona kitu. Mbona kama na kiburi sasa itakuwaje? Bwana asifiwe sana. Kuonekana kwamba yeye alitumwa kwa ajili ya watu, sio kwa ajili ya wazazi. Alikuwa anaenda kwa watu na alikuwa anapendwa kweli kweli. Yaani akipita, unajua, sikiliza, kuna namna fulani mtoto akiwa na neema, mtoto wako kama na mtoto ana neema, hata apite tu mtaani watampenda tu, wasema wewe njoo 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 ule, hawa njoo njoo. Mwingine akipita sasa, wewe pita nenda, kimbia. Watoto wengine wanadhurura, lakini mtoto mwenye neema aliyopendwa hawajai sema anadhurura wakati yupo kwenye kundi la kuzurura. Wanaambia karibu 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 karibu. Kisa ni la tu huko nitamwambia tu mama yako. Bwana asifiwe sana. Sasa Yesu Kristo kuonyesha kwamba yeye alitumwa kwa ajili ya watu, alikuwa amependwa vibaya, kila mtu alikuwa anatamani kukaa naye. Bwana asifiwe sana. Ngoja mbele kitu kimoja. Hakuna kitu kibaya kwa watakatifu wa Bwana kama wazazi. Yaani una mtoto umeenda naye mahali. Kwa mfano, una mtoto unasafiri unaenda Sumbawanga. Tunazungumza nataka safari ndefu kidogo, sijui wapi. Umebeba mtoto, unageuka naye, unalala, unapiga pozi hivi uko naye. Hakuna hata kusema tu karate huko. Ni wakati mgumu sana. Ni wakati mgumu sana. Wakati mgumu sana. Hakuna kusema hivyo karate. Ni wakati mgumu sana. Sasa unajiuliza, huyu mtoto amekuja kwa bahati mbaya kwa ajili yangu. Ndio maana mzazi hata kama watu wanajifanya watatu, unawabebesha, unaambia hebu nishikie pamoja, hata kama au kuna mahali hauendi. Bwana asifiwe sana. Nishikie pamoja niende sehemu fulani. Kumbe hamna. Lengo tu apumzike angalau kwenye mikono yangu. Na utasikia tu hebu kashike. Yaani hivi. Bwana asifiwe sana. Ndio maana siku zote wanasema mtoto hata kama huwa hataki, mlazimishe umshike hivi. Unaona mimi Dorcas ananikimbiaga, hata aliye vipi lazima nimshike. Lakini jana tumepiga naye story jana, ibaki naendelea, tumekaa naye huko safi. Bwana na asifiwe sana. Sasa Yesu Kristo kuonekana kwamba alikuja kwa ajili ya watu, alikuwa akae nyumbani. Na naambia wazazi wangu ni wale, sio nyinyi.
Kwa sababu amekuja kwa ajili ya kuokoa. Yesu Kristo siku ya leo amezaliwa ni kwa ajili yetu sisi. Dunia nzima inasherekea. Bwana asifiwe sana. Dunia nzima inasherekea. Katika sherehe ambazo watu lazima washerekee, Bwana asifiwe sana, ni kuzaliwa na wakati wa mateso. Bwana asifiwe sana. Yaani ile hakunaga si cha nini na nini, watu wote wanaiheshimu kwa sababu ni mfalme. Hata wanamtafuta. Amezaliwa kwa ajili ya kutuokoa, kwa ajili yetu sisi. Sasa kama amezaliwa kwa ajili yako wewe, maana una haki ya kumwambia na anakuja. Bwana na asifiwe sana. Anakuja kwako. Anakuja. Biblia inasema maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa. Mtoto amezaliwa kwa ajili yetu sisi wana Maganzo. Mtoto amezaliwa kwa sababu anatupenda. Kwa nini amezaliwa? Kwa sababu ya upendo wa Mungu. Kwa maana jinsi hii Mungu alipenda ulimwengu akamtuma mwanaye, na kumtuma mwanaye ndio imetimia leo. Tayari Yesu tunaye na tunatamba naye. Sema amen.
Amina.
Hakuna kitu kizuri, hakuna kitu kizuri kama kutamba na Yesu.
Amina.
Unatamba mwenyewe utakufa. Kwa kuzaliwa kwake, kwa sababu alizaliwa kwa ajili yetu. Leo kila kitu kinazaliwa kwenye maisha yetu. Sasa usiishi kama mtu ambaye hujapokea, usiishi kama mtu ambaye mtoto hajazaliwa. Ishi maisha ya kuonyesha kwamba umepokea mtoto na Yesu Kristo yupo kwenye Sio unatembea tu unaishi tu.
Amina.
Bwana asifiwe. Amezaliwa, tumepewa mtoto mwanamume. Bwana asifiwe sana. Tumepewa nani? Mwanamume, sio mwanaume. Mwanamume ni hatari. Hakuna cha mwanamume, hakuna cha mwanaume, mwanamume. Sasa maana yake mwanaume uliopo hapo sawa, yupo mwanamume mwenyewe ambaye akiunguruma wote lazima watii sauti yake. Mwanamume na uweza wa kifalme. Kuna tofauti. Bwana asifiwe sana. Yesu Kristo alipokuwa amezaliwa, sifa ya kwanza ni mwanamume. Bwana asifiwe sana. Sifa ya pili, ana uwezo, yaani uweza wa kifalme, sio uweza wa zengo, yeah? Wa kifalme. Na anasema utakuwa begani mwake. Anasema naye ataitwa jina lake Mshauri. Bwana asifiwe sana. Mshauri ni muhimu sana katika maisha yako. Ni muhimu sana kufurahi kushauriwa na Bwana Yesu. Haleluya. Usishauriwe na watu wengine. Yeye ni mshauri, sio mshauri tu. Kwa nini? Wa ajabu. Bwana asifiwe sana. Mshauri wa ajabu, mfalme. Dunia nzima inatikisika. Dunia nzima leo inasherehekea.
Ya mfalme wa ajabu amezaliwa, amezaliwa. Anasema mshauri wa ajabu, Mungu mwenye nguvu. Sasa umeona hapa, Bwana asifiwe sana, amefafanua kwamba huyu sio mtoto tu mwana.